Wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto sasa wanadai kwamba seneta wa Siaya James Orengo anatumiwa na kinara wa ODM Raila Odinga kuanzisha mchakato wa kumng'atua Ruto mamlakani. Wabunge hao sasa wanamtaka Odinga kujitoa kimasomaso na kueleza msimamo wake, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto walijitokeza kumtetea kuhusu tetesi za kumwondoa mamlakani.
Na tunajua ya kwamba wakileta hii motion wanataka to push Ruto out of his position as the deputy president so that Raila, kwa sababu Raila anamezea sana hii kiti ya deputy president.
We are experiencing through what many families experience in this country. That a husband whom you call a father meets a mpango wa kando on the road. He brings the mpango wa kando in our house, and then the mpango wa kando begin to say that these children are emaciated, we should throw them out.
Hayo yote ni kufuatia matamshi ya seneta wa Siaya James Orengo mwishoni mwa juma katika mkutano wa kampeni ya uchaguzi mdogo katika eneo la Ugenya, kaunti ya Siaya.
That the vice president or the deputy president can be removed for gross misconduct. The threshold for the removal of the deputy president on constitutional grounds is much lower than going through a criminal trial or a criminal prosecution.
Licha ya kuwa alinukuu vipengee vya katiba, matamshi ya Orengo yalionekana kueleza njama ya kuwasilisha hoja bungeni ya kutokuwa na imani na naibu rais William Ruto. Wabunge hao waliozungumza leo katika majengo ya bunge walisema kuwa Orengo ni mwendani wa karibu wa kinara wa ODM Raila Odinga na kuwa lazima matamshi yake yana ushawishi mkubwa kutoka ofisi ya aliyekuwa waziri mkuu.
It's high time the president also came out extremely strongly to tell off these people who are masquerading as peacemakers.
This is just a further attempt at fishing in shallow waters.
Tunatoa onyo kama sisi watu ya magharibi ya kwamba we are behind Ruto, come rain, come sunshine, come darkness, come nini yeyote.
President kumtembelea naibu wake kwa Harambee House Annex ni sign mzuri ya friendship na ya kwamba Jubilee iko imara.
Kibwagizo cha uchaguzi wa mwaka wa 2022 kimeanza kukaririwa hapa bungeni, huku mjadala wa kutokuwa na imani na naibu rais ikianza kunukia. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya bunge.